Welcome back. You're watching KTN News Desk with me, George Maringa. Public service vehicles have today resumed carrying full capacity, with the Ministry of Transport issuing directives of matatu operators to self-regulate themselves. Other directives were for matatu operators to ensure they check body temperature of every passenger, remind passengers on board to keep their masks on, and also use cashless means of payment. Some of these directives have been adhered by some matatu operators, though the directives of public service vehicles to carry full capacity did not sit well with some passengers.
Iko sawa sana sasa, na hope kwamba fare itateremuka kwanza. Juu walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba unalipa ile kiti inatembea ikiwa empty. Saa hii naona kama watateremsha fare, ndio tuna maombi yetu sasa. Na serikali tunaomba itufungulie kanisa, tuingie watu wote kanisani.
Mimi siko sawa kwa sababu we are to keep social distance.
Kwa upande wetu niseme naona ikiwa sawa, bora ni watu wavae mask na nini.
Haikuja kwa wakati mzuri kwa sababu serikali kwanza ingeweka kipao mbele chanjo kwa wananchi karibu wote, kwa sababu serikali yetu tunayoienzi haiwezi fanya vitu kinyume na mataifa mengine. Ukiangalia kama taifa la Ufaransa tayari limeanza kurejesha huduma za kawaida, lakini baada ya asilimia tuseme kama 75 ya wananchi kuchanjwa. Sisi kwetu ukiangalia kiwango cha maambukizi bado si chini ya asilimia 5 ambayo inakubalika na shirika la afya ulimwenguni huu.
Staying with that story, and Hezron Kimari has been speaking to long-distance drivers on the expected impact on reversion to full capacity. Let's listen in.
Well, after 1 year of closure of all long-distance PSV vehicles here in Kenya due to COVID-19 pandemic, the government now has given a directive or an order to resume all activities. And now we'll be speaking to one of the attendant of one of the bus companies, maybe to share with us what they have to say concerning this government order. Pengine karibu katika KTN News, jitambulishe wewe ni nani, alafu tumeona hivi sasa serikali imeshawapatia ruhusa kurudilia shughuli zenu za kawaida za usafiri, kubeba kawaida. Mnazungumziaje swala hilo?
Kwa kweli tunashukuru sana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa kwa matajiri pia wanaumia upande wa vile social distance kwa abiria. Matajiri wanaumia sana kwa sababu kwa hailipi diesel wala mambo mengine matairi nini hailipi. Lakini sasa tunashukuru sana, matajiri wanafurahi sana, sisi pia tunashukuru sana. Na pia tungeomba curfew iondolewe kwa sababu tunapata shida sana kwa jamu Nairobi, tunaumia sana. Abiria analala kwa gari anapata shida. Hata kama kuna abiria mmoja alikuwa na corona ndani ya gari, anaweza ambukiza mwingine kwa corona kwa sababu analala ndani ya gari na wana corona ndani ya gari, inaweza kusababisha madhara mingi sana abiria kulala kwa gari. Ni afadhali kama gari imetoka Mombasa saa 6, basi iendelee mpaka ifike mwisho, kama ni Kisumu, kama ni Malaba, ndio kila mtu ashuke aende na shughuli zake kuliko kulala kwa njia. Ile inaleta athari mbaya sana kwa abiria.
Wewe ni dereva, pengine katika kipindi hichi ambacho kumekuwa na sheria ile ya kwamba hakuna kusafiri kubeba abiria wengi na pia hakuna kusafiri usiku, kulikuwa kuna kutatiza vipi wewe kama dereva?
Kwa kweli ilikuwa kwa gari inasumbua sana kwa sababu abiria ni kidogo na pesa pia ni kidogo sana kwa abiria, na sisi pia tunapata shida sana. Hata kusukuma gari pia wao ni nini hiyo? Wao ni raha kwa gari.
Okay, sasa nizungumza na pengine karibu, alafu tuelezee wewe unazungumziaje na unafanya kama nani katika kampuni hii?
Mimi naitwa Khalid Maganga, mimi ndo clerk wa ofisi Voi. Ndio.
Tuelezee, serikali ishawapatia ruhusa nyinyi kurejelea shughuli zenu za kawaida, kubeba full capacity. Unazungumzia je, mnahisi mnafurahia?
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunashukuru manake haswa wale walikuwa wakiteseka ni matajiri wa kampuni, na haswa pia tulikuwa tunaona watu tunaona huruma ni wazazi, manake ilibidi kiwango cha fare kiwe zaidi ya mara mbili. So sasa tunashukuru, tuna hakika fare itapungua kidogo, lakini muhimu pia tungeomba kama serikali ingeweza kufungua usiku.
Katika siku za huko nyuma unasema kwamba wazazi walikuwa wanalalamika sana kwa sababu ya pia ya nauli. Unamaanisha ilikuwa ni ngumu sana kwa nyinyi kama kampuni kukimu gharama wakati mlikuwa mnabeba pengine nusu idadi?
Ndio sababu ulikuwa unaona, kwa mfano nikupa mfano wa kutoka Mombasa mpaka Malaba ilikuwa ni 1800 gari ikiwa inabeba watu 40, lakini sasa ikapungua ikawa inabeba watu 22. So unaona hapo inakuwa ni challenge, hailipi hata pesa ya mafuta wala nini. So sasa tunashukuru ikiwa tu, kwa mfano tayari sisi kama Mash tushapunguza sasa hivi fare ni 2000 kutoka 2800. Naam.
So, pengine katika kipindi kile ambacho kulikuwa kumefungwa, inamaanisha pia kuna baadhi ya gari zenu zilikuwa zimesimama. Tuelezee iliathiri vipi uchumi wa kampuni yenu nyinyi kama kampuni ya usafiri?
Kwa mfano naweza kueleza kabla ya kuja punguzwa tulikuwa tuna gari karibia 4 asubuhi, lakini ikabidi kazi ilivyoharibika basi zikawa ni 2. Umeelewa? Alafu pia ilileta challenges serikali ilivyotufungia usiku, so unajua bado SGR ikawa inaenda usiku. So pia abiria wengi walitoroka, manake mtu hataki atoke hapa akutwe alale barabarani. Ndio.
Sawa, acha tuzungumze na mwenzako pengine atuelezee. Nyinyi kama kampuni mmejitayarisha vipi hivi sasa serikali ikishawapatia ruhusa ya kurejelea shughuli zenu za kawaida za kubeba full capacity? Mmejipanga vipi ndio kwamba serikali ione kwamba kweli nyinyi pia wafanya biashara mmezingatia zile sheria za COVID-19? Vaa maski yako vizuri.
Nafikiri kwa majina yangu ni Faruk, majina yangu ni Faruk Zaid, ama branch manager hapa Voi. Na tushukuru kwanza the foremost government yetu imeturuhusu kufungua magari kupaka full capacity. That was a main issue tuangalie, manake many passengers walikuwa wakilalamika sana. Passenger anakuja, imagine ako na abiria kama watoto tatu nne wanakwenda Kakamega, that's 2800, ilikuwa anakuwa na a tough time sana. Still bado fees ilikuwa kwa inalipa, so I've seen the experience watu wakikuja wakilalamika sana. Unajua sasa saizi at least wamepunguziwa hiyo idadi, tumepunguziwa hiyo fares, capacity imerudi vile vile, tukaweza beba 42 passengers na we are taking some precautions sana. Kama saizi unavyoona abiria wanavyoingia, temperatures tunawapima kila mahali, sanitize tunawafanyia pale vile wenyewe. To be sincere, abiria wenyewe wamejua kujipanga, wamejua kujipanga yani, sababu ukiona wenyewe full mask nini, hata ile prescription nachukua wengine, hata leo nashangaa walivyoambiwa 42 passengers na waona wanaingia na ma sanitizer zao wenyewe. Hata mimi na I have mine, naingia na yangu, wanaingia, nimeingia na gari, nimefurahi sana leo. Sasa abiria wote wamefurahi sana, so wenyewe wamesema pia wanatuunga mkono vile sisi tunafanya na vile serikali wamefanya, they are in full throttle, pia wao wanachukua precaution kwa mkono zao
Kwenda mbele, mnaona serikali je, ishafanya vya kutosha nyinyi kama sekta ya usafiri, ama bado mnahisi serikali kuna wito bado mnataka kuuliza serikali ifanye zaidi?
ya usafiri. Yeah, wajua challenges mingi. Hii mambo ya curfew kidogo watu adjustie. Yani at least pia vile wamefungua saizi, at least passengers tuweke kama essential services pia. Unaona, manake mtu anapenda kusafiri usiku, afike afanye biashara zake Nairobi asubuhi. Hii gari yetu ikitoka jioni around 3 Mombasa, ataka afike Kakamega afanye shughuli zake, ama afike Malaba Busia afanye shughuli zake, ama avuke akwende the other side of Kampala pia. Naona Kampala washafungua sasa. Hata tumeona the good coordination ya East Africa kumekuwa kuzuri saizi. Yani we have easy way na nini, we'll take precautions. Na sasa kukifunguliwa curfew, I think economy itakuwa mzuri sana. We used to have a good economy especially in Taita, tukiwa tukiona magari zikiingia watu ni wengi wanaoshuka hapa sana. Sasa saizi I think mtu akikuja anakuwa na ile wasiwasi, atakwenda kulala wapi, atafanya nini? So you see movement yatakana iwe mzuri sana ikiwa kumefunguliwa curfew, na kutakuwa na economy ita boost sana, especially in Taita we have a good place to ni hapa saizi na economy itakuwa mzuri sana nini.
Okay, sir. Well, as you have heard, these are officers from Mash Bus Company here in Voi, sharing their concern, maybe their views, particularly now that the government has allowed all long-distance buses, PSV vehicles to carry full capacity. But again, they are still asking the government maybe to adjust the curfew hours so that they can give a room for the clients or their passengers to be able to travel and also to improve the economy. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that. Amani National Congress Party leader Musalia Mudavadi has asked schools not to exploit parents through forced buying of school uniforms and other boarding requirements from selected suppliers. Reacting to reports that some schools are directing parents to which suppliers to shop the uniforms and